Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Pili niwakaribishe katika kikao hichi, nikaribishe ndugu zangu za Mbeya City. Tumejiandaa vizuri baada ya mechi yetu na Simba. Tumekuja, tumefanya mazoezi na tuko tayari kwa mechi ya kesho ambayo tunanuia tafuta kile kinahitajika ambacho ni point 3. Ambalo linahusu mechi ya Simba na intensity ambayo iliyokuwa. Kwa kweli mechi zinapishana, lakini sisi kama timu tumejiandaa kwa mechi zote, maanake kila mechi kwetu ina umuhimu wake. Kila mechi kwetu ni kama finali. So mechi ya Simba ishakwisha. Kile naamini ni kwamba tushafanya recovery ya kutosha, na ikiwa kesho sisi tuweza rudia kile tulikifanya na tuongeza asilimia 10 kidogo juu, nafikiri tutatoka na matokeo mema kiwanjani. Swali la pili ambalo linahusu mwenendo wetu wa kuwa na sare na vile tumekuwa, ufunzaji wa mpira ni progress, ni process. So tuko katika process ya kuboresha timu yetu, na nashukuru Mungu manake kila siku tunaona kitu kipya kikibadilika. Nafikiri tutafikia mahali ambapo mambo ya draw na mambo ya sare zitakwisha, tutaanza mambo ya ushindi.
Awali yote napenda kumshukuru Mungu kwa kufika Dodoma salama. Sisi kama wachezaji, awali yote tunaweza tukasema tunashukuru Mungu kwa kumaliza mechi ya Simba salama na tunajipanga vizuri kuelekea mechi ya kesho na Mbeya City. Wanajeshi huchagui kambi. Kokote tutakapoambiwa, wewe ni kwenda tu kupambana. Sisi tunawaheshimu Mbeya City, wana kocha mzuri, ila sisi pia nao tutajipanga na tutapambana. Tutafanya vizuri.